Karibu tena. Siku chache kabla ya ziara ya Rais William Ruto maeneo ya Mlima Kenya, kunradhi, wakazi na viongozi wa Kirinyaga wanamtaka Rais William Ruto kutoa ahadi maendeleo zaidi ila azingatie kumaliza ujenzi wa miradi ambayo aliahidi awali. Spika wa Bunge la Kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi anamrai rais asipige siasa ila alenge kuimarisha maisha ya wakazi waliomchagua kwa kura nyingi zaidi. Laban Shaban anaarifu.
Rais William Ruto anasubiriwa kwa hamu ukanda wa Mlima Kenya atakapozuru kwa safari ya maendeleo.
We welcome the visit by the president to the county of Kirinyaga specifically.
Akiratibiwa kuzuru kaunti mbalimbali eneo la kati, rais anaombwa asitoe ahadi nyingine, badala yake akamilishe miradi iliyokwama.
If you go to Sagana, our industrial park is a construction of our industrial park and SEZ is ongoing, and we are hopeful that the president will be coming again now to officially hand over keys to our investors.
Wakazi na viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wanangoja kustawishiwa barabara, mifumo ya maji, miundombinu ya kilimo na kadhalika, wakitaka eneo hilo lisitumiwe kama uwanja wa kuchambana kisiasa.
Akikuja hapa akuje na safari ya maendeleo, asikuje hapa siasa tupu. Na Mswahili alisema mkono mtupu haulambwi.
Baada ya kukamilisha ziara ya kikazi kaunti ya Nairobi, kuanzia Aprili mosi, rais ataambatana na viongozi Mlima Kenya kwa ukaguzi wa miradi, siasa za ubabe zikitarajiwa kutanda. Tangu rais amtimue naibu wake Rigathi Gachagua miezi 6 iliyopita, Ruto ameepuka eneo hilo katika shughuli zake, hasa baada ya umaarufu wa Gachagua kuongezeka licha ya kutemwa.
Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni?
Iwapo siasa za ubabe zitakithiri ziara itakapong'oa nanga, ni swala la muda. Laban Shaban, NTV.